Baba, nasogeza hawa watu msalabani kwako, nawasogeza msalabani kama ishara ya kwamba malaika Mikaeli ashuke kwa ajili ya ulinzi. Sadaka itakayotolewa kwa ajili ya ulinzi, Mungu naomba ukaipokee sadaka yao kwa wale watakaokuwa nayo. Mungu walinde usiku na mchana mpaka hapo tutakapokutana tena ile siku ya Jumapili kuanzia saa 2 za asubuhi mpaka hiyo saa 7 tunapomalizia. Baba, ukamlinde huyu mama, ukamlinde yule baba kwa damu ya mwana kondoo. Hawa waliofika siku ya leo wanajua thamani ya madhabahu, ndio maana wako hapa. Ukawatendee miujiza mbalimbali, baraka mbalimbali. Kila aliyeinua mikono yake akabarikiwe mjini na manyumbani na mashambani. Ukafanya biashara ukafanikiwe. Kila utakachogusa hakitapotea bali kitamea. Huduma yako kwa wale wainjilisti na wachungaji, huduma hizo unazitamkia zikapate kukua, na wale wenye vipawa na karama vikapate kukua, magonjwa yakapate kuwaondokea, shida zikawaondokea, utajiri ukatajwe mbele zenu, amani ikatajwe mbele yenu, baraka kubwa zikatajwe mbele yenu katika jina la Yesu. Kwa kuwa ni mwaka ambapo neema imerejea kwenye mikono, neema imebeba vitu vingi, neema imebeba amani, neema imebeba biashara, neema imebeba kila kitu na uzima, kila kitu katika jina la Yesu. Angalia, Mungu kuna kitu anaenda kukitenda cha maana kikubwa kabisa katika maisha yako. Ndio ukafunguke katika hilo, na wewe pokea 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 ukafunguke katika hilo, katika jina la Yesu. Angalia, huyu anataka kufunguka, funguka, funguka, funguka hapa. Huyu mama saidie, funguka, anafunguka. Huyu msaidie, atafunguka. Huyu msaidie, huyu ndio, huyu msaidie, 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 msaidie. Wanaumiza mikono, ndio wanaumiza mikono, ndio pokea neema, pokea neema, na wewe pokea nguvu kubwa, au namtamkia na kemea roho za kuzimu kwa jina la Yesu. Asante. Mnaweza mkarudi kwenye viti, lakini kuna watu nitataka waje mbele yangu. Kwa dada, dada baki hapa. Ulikuwa kuimba, ulikuwa unaimba sauti ya kaka. Hujawahi kusikia. Ulikuwa na
Nilikuwa zamani sana, nilikuwa Sunday school.
sauti yako nzuri. Hata sasa unaweza ukamtumikia Mungu. Sogea kidogo mbele. Sogea. Sogea na wewe. Sasa nataka tu unanikodolea macho, unasikia? Unakuwa unaniangalia tu. Wewe utakuwa unaniangalia tu hivyo hivyo, lakini mimi nitaweka mkono kwanza hapa kwa mama. Hebu shika hivi. Weka mkono wako hivi hapa juu. Baba, katika jina la Yesu, nguvu za giza ambazo zimekaa kwenye mwili wake zikafungwa zikafungika. Nami kama kuhani ninatamka ya kwamba kila kilichofungwa ndani yake na kitamkia kifunguke kwa jina la Yesu Kristo. Funguka. Naachilia moto, navika moto. Sema moto! Moto! Sema moto! Moto! Toa sauti, mbona mna sauti? Toa sauti. Moto! Toa sauti. Moto! Huyu anasumbuliwa na nguvu ya mauti. Pinga, achia kwa jina la Yesu. Ng'oka. Oka. Pepo ng'oka, leta hivi. Kwa jina la Yesu, shikilia hivyo hivyo. Kwa jina la Yesu ninachoma mapepo, magonjwa yote nayakusanya kwenye mwili na yaamuru yarudi yalikotoka kwa huyo mtu. 1, 2, 3. Sogea kwangu, sogea kwangu. Kwa jina la Yesu. Ndio, hizi nguvu za giza nawarudishia waliotuma tena. Aya, ondoeni vitu vyenu, ondoeni. Nawasha moto kwenye hii mikono, nawasha moto kwenye hii mikono. Haya, moto uanze hapa hapa hivi, naona hivi hivi hivi. Nawarudishia watu vitu vyao.
Vitu vyao waende navyo. Moto kwa jina la Yesu, piga mikuki ya utosi. Akikaa mbali na madhabahu kidogo anashambuliwa. Katika jina la Yesu narudisha uso wako na weupe wako narudisha. Acheni aje. Kuna milango mingine unatakiwa ufunje peke yako. Ngoja, wewe mama njoo. Simama pale. Haya maji yako mtakurudia nayo mara 7, lakini nimeyanywa mimi kama nini. Nyanyua tu mikono yako, nyanyua mikono. Sogea hapa hivi. Baba, katika jina la Yesu, naingua mauti iliyokuwa ndani yake katika jina la Yesu. 1, 2, 6, 7, 7, 7. Nyanyua mama, nyanyua mama, bado leta, leta bado. Ana kitu ambacho kiko kwenye tumbo lake, hivyo tu mwache. Hapo mama, piga magoti hapo. Hichi kitu. Semeni moto. Sema Ayubu 20 mstari wa 15. Amemeza mali, amemezwa, amemezwa na adui, amemezwa na waganga, amemezwa na wachawi. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, amemeza mali, atatapika tena na Bwana atatoa katika matumbo yake katika jina la Yesu. Ulichomezeshwa tapika. Piga ng'oka, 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 piga chini. Njoo pembeni tena, hebu msimamishane, msimamishe. Inaonekana alipokuwa msichana alikuwa anajipenda, lakini sasa mambo yameenda kombo, si ndio? Mambo yakienda kombo usiende nayo, unajaribu kujitwist kidogo, usiogope, utapona kabisa. Piga chini, kuza giza zimekaa kwenye mwili wako, piga ng'oka kwa jina la Yesu. Ngua, ngua moto, nasema ungua, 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 ungua. Ninaamuru mwili wake wote uwe moto, mwili mzima. Nyanyua tena, nyanyua tena, leta kwangu kwa jina la Yesu. Hamna kilio tena mwili. Funguka kwa jina la Yesu. Mwachia, nyanyua huyu, nyanyua. Na huyu pia kuna kitu kiko ndani yake. Akitapika, mweke vizuri, atapika. Umekanyaga jina wewe. Zungushana, atapika mpaka atapika. Sema nguvu ya mauti toka kwenye tumbo lake. Sema toka kwenye tumbo lake. Roho ya mauti iliyokaa kwenye viungo, iliyokaa kwenye tumbo, kwenye kiuno, tapika. Mlazie kule, mlazie kule asijichafue. Ndio maana mpaka leo uko hai. Leta hiyo. Alazie, yaani kwa mfano unaona ngoja. Unaona kuna kazi hapo. Mlazie, lazia na mimi mzima, acha hiyo. Yaani mikono yako ya chini inagusa mikono yangu tu. Funga macho yako. Unaitwa nani? Magdalena. Narejesha viungo vya Magdalena, maisha yake tena kwa upya kwa damu ya mwana kondoo, na kutamkia kuwa kijana sasa zaidi. Hebu kimbia hapa mpaka pale. Kimbia tu. Kimbia tena huko. Rudi tena, kimbia. Kimbia. Ni mwanamke wa jembe, lakini tunaona mpe kesho, kesho, kesho. Mimi nikaweko ndio. Saa Na Bwana. Utaona sasa sura yako inaanza kuja, inakaa pale ambapo ulikuwa unataka peke yako, si ndio rafiki yangu?